Keys of the kingdom are used with the mouth.
Kwa hivyo vifunguo vya ufalme vinatumika katika kinywa.
So you use them to turn on, open doors,
Kwa hivyo unavitumia kufungua milango,
those doors that are locked in our life.
milango hizo ambazo zimefungwa katika maisha yetu.
Remember that we need keys
Kumbuka ya kwamba tunahitaji vifunguo
to open every department of our life.
kufungua kila idara ya maisha yetu.
You don't need one key.
Hauhitaji ufunguo mmoja, unahitaji vifunguo vingi,
You need many keys. Because your life is connected to many departments.
kwa sababu maisha yako kwa idara nyingi,
And every department has a key to unlock that area.
na kila idara ina funguo ya kufungua sehemu hiyo.
Everybody should identify keys.
Kila mmoja lazima utambue ama utambue vifunguo.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Matthew chapter 16,
Mathayo 16
verse 18.
mlango mstari wa 18.
Read it.
Biblia inasema, nami nakwambia wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Repeat again.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
I think if you look into your Bible,
Nadhani ukiangalia katika Biblia yako, kama Biblia yako ni Biblia ya Kiingereza,
if your Bible is an English Bible, you see it talks about keys.
utaona inazungumza kuhusu vifunguo.
I will give you keys.
Nitakupa vifunguo.
And even in Swahili, nami nitakupa funguo za.
Hata katika Swahili
The word za inakuonyesha is not one.
jina za inakuonyesha kwamba si moja.
I will give you the keys
Nitakupa funguo za ufalme.
of the kingdom. When you are born again,
Wakati umezaliwa mara ya pili,
you are in the kingdom.
uko ndani ya ufalme.
A church is a gateway to heaven.
Kanisa ni lango la kwenda mbinguni,
It is an agency of the kingdom of heaven.
ni agenti ya ufalme wa mbinguni.
The church is an embassy of the government of heaven.
Kanisa ni shirika ama ni mahali pa ufalme wa mbinguni,
It's an embassy
ni makao makuu
of the government of heaven.
ya ufalme wa mbinguni.
So the Bible says, I will give you keys
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba nitakupa funguo za ufalme
of the kingdom because you are in the kingdom.
kwa sababu uko ndani ya ufalme.
So he's talking about keys.
Inazungumzia kuhusu funguo.
I hear everywhere people talk about prayer.
Nasikia kila mahali watu wanazungumza kuhusu maombi,
And they say prayer is the key.
na wanasema ya kwamba maombi ni funguo.
Prepare my mic. He said prayer is the key.
Inasema ya kwamba maombi ni funguo.
How many of you have heard something like that?
Wangapi wamesikia kitu kama hicho?
When people tell you prayer is the key.
Wakati watu wanakuambia kwamba maombi ni funguo.
Ah, no worry, prayer is the key.
Hapana, usijali, maombi ni funguo.
Everything, prayer is the key.
Kila kitu maombi ni funguo.
I submit to you, ladies and gentlemen,
Nanyenyekea kwenu wake kwa mabinti kwa waume.
prayer is not the only key.
Maombi sio funguo tu pekee.
Yes, I agree with you.
Ndio nakubaliana nanyi.
Prayer is the key.
Maombi ni funguo.
But prayer is not the only key.
Lakini maombi sio tu funguo pekee.
In the kingdom of heaven, there are many keys that are related to your life here on earth.
Katika ufalme wa mbinguni kuna funguo nyingi ambazo zinahusika na maisha yako hapa duniani,
For you to break through in this life,
ili kwamba wewe upenyeze katika maisha haya.
you don't only need prayers.
Hauhitaji tu maombi pekee.
Prayer is one of the keys.
Maombi ni moja ya funguo, lakini kuna funguo nyingi ambazo wahitaji kunyakua, ambazo unahitaji kumiliki.
But there are many keys that you need to capture and you need to possess them. Any key that you possess, you have dominion over that dimension.
Ufunguo wote ambao unaumiliki uko na utawala katika maeneo hayo.
If you don't have a key of a certain padlock,
Kama huna funguo ya Fulani, hauwezi kufungua lango hilo.
you cannot open that place. Spiritual interpretation of keys,
Maelezo ama ufafanuzi wa kiroho wa funguo,
the definition of the word key in the spiritual dimension.
maelezo kuhusu jina funguo katika viwango vya kiroho.
The keys gives access.
Funguo zinapeana upenyezo.
Keys gives opportunities.
Funguo zinapeana nafasi.
Keys gives access.
Funguo zinapeana mpito.
When you have the key, you can open that place.
Wakati uko na funguo, waweza ukafungua hayo malango.
If you possess a key in a certain dimension,
Kama unamiliki funguo katika kiwango fulani,
you will open that dimension of reality.
utafungua kiwango hicho.
Anyone that hear the sound of my voice today, if you receive this type of keys, every area that is locked, you will open it
Yeyote ambaye anasikia sauti yangu siku ya leo, utakapopokea aina hii ya funguo, kila maeneo ambayo imefungwa utafungua,
because you have the key.
kwa sababu una funguo.
Somebody say, I have the key.
Mtu sema nina funguo.
Somebody shout, I need keys.
Mtu sema ninahitaji funguo.
I need to give you keys.
Ninahitaji nikupe funguo.
And I came this afternoon to talk to your spirit.
Na nimekuja adhuhuri ya leo kwa kuzungumza katika roho yako.
I come this afternoon to give you keys of the kingdom
Nimekuja adhuhuri ya leo kukupatia funguo za ufalme katika viwango tofauti vya maisha yako.
in different dimensions of your life. There are some places where you are being defeated
Kuna sehemu nyingi ambazo unashindwa kwa sababu hauna funguo katika maeneo hayo.
because you don't have a key in that area. I come to give you the key in that area.
Nimekuja kupa funguo katika maeneo hayo.
If there is any area in your life that you are wrestling and you cannot overcome that area, it is because you don't have the authority in that place.
Kama kuna maeneo yote katika maisha yako ambao unapambana na huwezi shinda katika maeneo hayo, ni kwa sababu hauna mamlaka katika sehemu hiyo.
Keys give authorization.
Funguo zinapeana mamlaka.
It gives authority to open that place.
Zinapeana mamlaka ya kufungua sehemu hiyo.
It is a power to open the place.
Zinapeana nguvu za kufungua maeneo hayo.
It is an authorization you are granted in that area.
Ni mamlaka unahakikishiwa katika maeneo hayo.
Are you listening to me, somebody?
Je, unasikilizwa mtu?
You are here today to receive keys.
Uko hapa leo kupokea funguo.
And I come to give you keys so that you can have possession, so that you can open the door, so that you can get that opportunity, so that you can go in.
Nilikuja kuwapa funguo ili kwamba ukaweze kuwa na miliki, ili kwamba ukafungue mlango huo, ili kwamba ukapate nafasi hiyo, ili kwamba ukaweze kuingia ndani.
You cannot access the door that you don't have the key.
Hauwezi ukaingia mlango ambao huna funguo.
You need to get the key.
Yafaa upate funguo.
So look into your life, children of God.
Kwa hivyo angalia maisha yako, watoto wa Mungu.
What are the areas in your life
Ni sehemu zipi katika maisha yako
that it look like they are blocked
ambazo zinaonekana ni kama zimefungwa, ambazo hauna funguo?
and that you don't have keys? Look at those areas.
Angalia yale maeneo.
Every area you are struggling
Kila maeneo ambayo unang'ang'ana, kama ufaulu,
and you are not making it, it's a sign you don't have the key.
ni ishara ya kwamba hauna funguo.
Or maybe you have the key,
Huenda pengine uko na funguo, lakini haujui jinsi ya kuitumia.
but you don't know how to use it. There are people who have the keys,
Kuna watu ambao wana funguo, lakini hawajui jinsi ya kutumia.
but they don't know how to use it. And there are people who don't have the keys.
Na kuna watu ambao hawana funguo,
And there are people under the sound of my voice.
na kuna watu chini ya sauti yangu.
God gave you keys,
Mungu alikupa funguo,
but through the schemes of the devil, you surrender the key to your enemy.
lakini kupitia kwa mipango ya adui ukaachilia funguo zako kwa adui.
Some of you, the enemy is standing at the gate of your house.
Wengine wenu maadui wamesimama katika malango ya manyumba yenu.
He's now opening the door and closing the door.
Sasa anafungua mlango na anafunga mlango.
Ask your neighbor, who is at your gate?
Uliza jirani yako kwamba ni nani yule ambaye ako malangoni kwako.
Everybody that hears the sound of my voice, you have a security gate.
Kila mmoja ambaye unasikia sauti yangu, uko na lango la usalama.
You have somebody at your spiritual gate.
Uko na mtu katika lango lako la kiroho.
That person is called a security man.
Huyo mtu anaitwa mtu wa usalama, kwa sababu wewe ni nyumba, na kila nyumba lina lango, kila nyumba lina dirisha, kila nyumba liko na mlango.
Because you are a house. And every house has a gate. Every house has a window. Every house has a door. And there must be somebody assigned
Lakini lazima kuwe na mtu ambaye amewekwa kufungua mlango na Mlango.
to open the door and close the door. Church, where does your security man is coming from?
Kanisa, ya kwamba jaribu kujua yule mtu wa usalama mahali ambapo anatoka.
Some of you, your security man come from hell.
Wengine wenu mtu wenu wa usalama anatoka jehanamu.
They have been assigned by demons.
Wamepewa ule mtihani na ibilisi.
Go and sit at the gate of Sister so and so.
Nenda ukaje katika mlango wa dada fulani na fulani.
Anything good that is coming in,
Chochote kizuri ambacho kinakuja ndani,
that wicked security will block it out.
hiyo usalama ya uovu itazuia.
When sickness is knocking at your gate,
Wakati ugonjwa inabisha mlangoni mwako,
the security evil man will say, come in.
huyo mtu wa usalama mwovu atasema ingia ndani.
And you hear me?
Mnanisikia?
Where does your security man come from?
Mtu wako wa usalama anatoka wapi?
It's the one that gives permission.
Ni yeye yule ambaye anapeana ruhusa.
What comes in and what gets out.
Kile ambacho kinakuja ndani, kile ambacho kinatoka nje.
And you hear me?
Mnanisikia?
He's giving authorization.
Anapeana mamlaka.
Where does he come from?
Anatoka wapi?
Do you know that the security man at the gate
Je, unajua yule mtu wa usalama pale katika lango
is supposed to take order from the owner of the house?
yafaa achukue ruhusa kutoka katika mmiliki wa nyumba?
He's supposed to get order, directive
Yafaa apate ruhusa moja, maelekezo kutoka katika mmiliki wa nyumba.
from the owner of the home. Why is it that the things that are coming into your life are the things you don't like?
Mbona ni kwa nini vitu ambavyo vinakuja maishani vyako ni vitu ambavyo huvipendi?
Who authorized the security man to open the door for him?
Nani alipeana mamlaka kwa yule mtu wa usalama kufungua hayo malango?
When poverty is coming, he find your gate and knocking your gate.
Wakati umaskini unakuja unapata lango lako na unabisha mlangoni mwako.
A security man at your gate, he said, what is your name?
Yule mtu katika malango anauliza kwamba jina lako ni nani?
And the pastor said, my name is poverty.
Na yule mtu anasema kwamba jina langu ni umaskini.
What are you looking at this gate?
Unatafuta nini katika malango haya?
Now, this is the gate of Mr. John.
Sasa hii ni malango ya mtu Juni.
He said, my name is poverty. I've come to be with him.
Anasema jina langu ni umaskini na nimekuja kuwa pamoja naye.
And because that security person is not assigned by you,
Na kwa sababu huyo mtu wa usalama hajapewa yale majukumu na wewe,
it's assigned by your enemy
amepewa majukumu na adui yako kusimama malangoni mwako,
to stay at your gate, to block every good thing that comes and allow every negative thing that comes.
kuzuia kila kitu kizuri ambacho kinakuja na kukubali vitu vibaya vije.
Say, okay, poverty come in.
Anasema ndiyo, umaskini njoo ndani, kuanguka njoo ndani, magonjwa njoo ndani, ukosefu njoo ndani, bahati mbaya njoo ndani,
Failure come in. Sickness come in. Lack come in. Bad luck come in. Confusion come in.
kuchanganyikiwa njoo ndani, ukimwi njoo ndani, magonjwa ya TB njoo ndani.
HIV AIDS come in. Tuberculosis come in. When healing comes,
Wakati uponyaji unakuja, suluhisho inakuja, inakuja katika lango lile lile.
solution comes at the same gate. The man opened the door and said, who are you?
Je, anasema kwamba nifungue mlango, anasema wewe ni nani?
He said, my name is healing.
Anasema jina langu ni uponyaji, jina langu ni baraka, jina langu ni suluhu.
My name is blessing. My name is solution. I've come to give a solution to this home.
Nimekuja kupeana suluhu kwa boma hili.
The security man will say, you are not authorized in this place.
Mtu wa usalama atasema kwamba hujaruhusiwa katika sehemu hii.
The owner of this place has not given permission for you to come in.
Mmiliki wa nyumba hii hajapeana ruhusa wewe kuja ndani.
Ask yourself, what type of a security is taking charge at your gate?
Jiulize, aina gani ya usalama ambayo inachukua nafasi pale katika lango lako?
Why is it negative things are coming in
Mbona tu mambo mabaya yanakuja kwako na mambo mabaya yanakimbia kutoka kwako?
and positive things are running away from you? Who is at the gate?
Ni nani yuko malangoni?
Come on, church!
Kanisa, nani yuko malangoni mwako?
Who is at your gate?